Usukani wa upinzani? Daniel Kariuki, KTN News.
Itifaki kwenye hafla yoyote ya kirais ni suala linalozingatiwa kwa umakini mno. Kutoka kwa anapoketi rais na naibu wake, magari wanayoyatumia, hadi kwa wanaotangamana nao, kila kitu kinafaa kupangwa kipangike. Ila katika wiki chache zilizopita, visa vya ukiukaji wa itifaki vimeshuhudiwa katika baadhi ya maeneo ambapo Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamezuru. Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia visa hivyo vinavyojumuisha hatua ya Rigathi Gachagua kuning'inia kwenye gari lililokuwa likienda kwa kasi Kisumu, pamoja na Rais William Ruto kujifungulia mlango wa gari lake kinyume na inavyostahili.
Wikendi iliyopita, baada ya kufunga makala ya 94 ya tamasha za muziki jijini Kisumu, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliamua kutangamana na wakazi kwa njia ya kipekee, akitumia mkono wake wa kushoto kuegemea kwenye fremu ya mlango wa gari lake lililokuwa likiendeshwa kwa kasi na ule wa kulia kupungia wakazi mkono. Naibu Rais Rigathi Gachagua alining'inia kwenye mlango wa gari lake rasmi kama utingo wa matatu wakati msafara aliongoza ulipokuwa ukifanya pitapita Kisumu. Kisa hicho cha Jumamosi jioni ni mojawapo tu ya visa vya ukiukaji wa itifaki ambavyo vimeshuhudiwa tangu Rais William Ruto na Rigathi walipochukua usukani takriban wiki 3 zilizopita. Ijumaa ya wiki waliochukua hatamu za uongozi, wawili hao waliandaa kongamano la wabunge wote waliochaguliwa wa Kenya Kwanza mjini Naivasha. Hapo visa vingine viwili vilishuhudiwa, mojawapo ikiwa kuwasili kwa baadhi ya wandani wa Ruto kama vile mbunge wa Kapseret Oscar Sudi kwenye helikopta ya kijeshi inayotumika wakati mwingine rais, naibu rais na waziri wa usalama wa ndani. Kisa cha pili kilikuwa hatua ya baadhi ya viongozi kuonekana kung'ang'ania nafasi kwenye zulia jekundu linalotumiwa na Rais William Ruto, huku naibu wake anayefaa kutembea naye bega kwa bega akitupwa pembeni. Siku mbili tu kabla ya haya, mbele ya mkutano wake na kamishna mkuu wa Uingereza nchini Jane Marriott, Ruto alijifungulia mlango wa gari lake, wala sio mlinzi wake kama ilivyo ada. Siku hiyo hiyo, wakati wa kuapishwa kwa majaji 6 kwenye mahakama ya rufaa pamoja na mahakama ya ardhi na mazingira, familia za baadhi ya majaji zilionekana zikitangamana kwa ukaribu mno na Rais Ruto, huku maafisa wake wa usalama pamoja na wale wa itifaki wakitazama tu. Visa hivi na vinginevyo vimetajwa kama ukiukaji mkubwa wa itifaki za kirais.
If I look at the current presidency, what has not been done is what we call a briefing. Because the moment somebody changes status, the security around him need to sit them down and give them a walkthrough, talk-through about the changes that they are going to experience, especially in relation to security.
Ukiukaji huu wa itifaki ulianza kudhihirika bayana kwenye utawala wa mtangulizi wa Ruto aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Kutoka kwa tukio la mwanamuziki Bahati kukalia kiti cha rais hadi kwa kundi la wanamuziki la Sauti Sol kupigwa picha likimwegemea kwa karibu Uhuru, hadi kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kumpigia simu rais hadharani na kuweka sauti yake kwenye kipaza sauti, pamoja na Uhuru kuonekana mara kwa mara akijiendeshea gari. Hafla za kirais wakati wa Uhuru zilionekana kama fursa mpya ya itifaki kukiukwa. Visa vichache vya aina hii aidha vilikumba urais wa marehemu Mwai Kibaki, haswa kwenye muhula wa pili ambapo kizungumkuti kilitanda kuhusu pahali pa waziri mkuu Raila Odinga na makamu wa rais Kalonzo Musyoka serikalini.
You've talked about the previous presidency up to the current one. These breaches are witnessed because of unprofessionalism on the part of the people that are tasked to protect the president.
Ukiukaji wa itifaki hata hivyo ulikuwa nadra kwenye urais wa marehemu Daniel Moi. Kujiepusha nao, Moi alikuwa na ofisi ya itifaki iliyoongozwa na wakuu wa itifaki akiwemo Josiah Frost. Ofisi hiyo iliyopo hadi sasa ina majukumu ya kusimamia shughuli za usalama, usafiri na nidhamu kwenye hafla za kidiplomasia na kitaifa.
Whoever is handling that office right now is not sure about his tomorrow. This is a new administration. The administration will have to come with its own people.
Licha ya majukumu yake kuwa wazi, ofisi ya itifaki ya Rais William Ruto huenda ikajikuta kikangoni kufuatia ongezeko la visa hivi vya ukiukaji wa itifaki. Macho yote yanalenga kwao, haswa katika hafla za siku za usoni, kuona endapo hali itabadilika. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Ukiyatafakari.